Hizi ni tafsiri za kichungaji. Hapa ni Yesu Kristo, huyu Yohane Mbatizaji. Hapa ni mtoni Yordani akibatizwa. Unaona ni mti mzuri kabisa ukiwa na matunda, unaweza ukafahamu ni tunda gani hili. Kwa hivyo na yule ni njiwa, yaani ni fumbo la kiliturujia, maana yake kwamba ni malaika anashuka aliyesema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye, nimependezwa naye. Yule malaika akileta ujumbe wakati Yohana akimbatiza Yesu Kristo. Na upande huu huku tunaangalia kwa ndani nyota ya mashariki iliyoangaza, nyota ile wachungaji wakatazama. Sasa kwa nini wachungaji wanaonekana? Ni hapa wachungaji walikuwa wakichunga, na hapo nyota ya mashariki ikiangaza, na hapa ni holini, mtoto kichanga kimelala hiki hapa Kristo. Tafsiri ya kichungaji iliyokamilika kweli kabisa. Kwa maana hiyo ni kwamba, na hapa tunaona kuna bawa la malaika mlinzi. Kwa ni tafsiri ya kichungaji tosha kabisa, na kule tarumbeta ikipulizwa kali kuonyesha ushindi wa Kristo. Kwa hiyo ni tafsiri kamili ya kichungaji. Hapa ni sehemu alipotazama ile nyota, tafsiri kubwa sana. Kwa hiyo hili ni pango na wale alipozaliwa Kristo mwana wa Mungu, na ubatizo wake ukakamilika upande huu huku kama tulivyoona. Miti mizuri, mto Yordani hapa, huyu ni Yohane Mbatizaji na yule ni malaika njiwa akileta habari. Asanteni sana.